Kwa majina naitwa Beauty Jafari Nsinge na mimi ni mmoja wa wanafunzi ambao walienda Nigeria kupitia Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na leo tumerudi home na furaha tele. But kuendelea na mazungumzo haya nitataka ni mseme msemo huu ila uko kwa Kiingereza. Msemo unasema by His Excellency Rochas Okorocha, the founder of the school where I attended in Nigeria, Rochas Foundation College of Africa. And this is his quote. He says, "Leadership without sacrifice cannot work." Meaning that one must be able and willing enough to make a sacrifice to be a leader. Mtu hawezi akawa kiongozi kama hawezi akawa na maamuzi ya kuacha vitu vyake vyote na awaweke watu wengine wote mbele yake bila yeye kuwa, yani ni mtu lazima akubali kuwa nyuma na wengine wao mbele yake. Maana hata kuna msemo mwingine wa Kiingereza nitatafsiri, tutajaribu nitafsiri kwa Kiswahili. Unasema mshumaa unajimaliza wenyewe ili tu uangaze mwanga au ulete nuru kwa watu wengine. Na uongozi sio kitu kingine ila msemo huu wote. Huu msemo umesummarize uongozi wote, na kitu ambacho nataka Watanzania wote wajue ni kwamba kama unatafuta mfano wa uongozi bora, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ni mfano ambao Tanzania unahitaji. Na sio Tanzania peke yake, but ni mfano ambao Afrika pamoja inahitaji. Na sio Afrika peke yake, ni mfano ambao unawaleta mama wengi, unawaleta dada wengi na watoto wote wa kike. Unatupa sisi watoto wote wa kike msingi ambao tunajua tunaweza tukasimama katika hii jamii ya Afrika na tunaweza tukasimama sehemu yoyote tulipo. Waingereza wanasema Mheshimiwa Tulia Ackson has motivated a lot of women and a lot of girls. And some of us are standing here today, we are inspired by her, we are inspired by her works, we are inspired by her courage, we are inspired by her sacrificial services, we are inspired by her selflessness. And today we stand and we are proud to be a part of the Tulia Trust. And anywhere we are, it is our duty to raise higher the banner of Tulia Trust and higher the banner of Tanzania. We are proud Tanzanian, and anywhere we are, we have this nature and love for Tanzania built deep inside of us. So tunawaita Watanzania wote, sisi kama wanafunzi ambao tuko chini ya Tulia Trust, tunawaita Watanzania wote, mpeni Mheshimiwa Dr. Tulia support yenu yoyote mlionayo katika kiwango chochote ambacho anacho, maana huyu ni kiongozi bora. Ukipoteza, Waingereza tena wanasema one will never know how valuable what they have is unless they have lost it. Na ninawaambia saa hizi Tanzania wote, msije mka realize late, very late kwamba tulichokuwa nacho kilikuwa kweli cha thamani wakati kilishapotea. So saa hizi ambavyo tunacho tukithamini hiki, saa hizi ambavyo tunacho tukithamini hiki, maana maisha ya watu wengi yana msingi wao katika huyu mwanamke tunayemuita Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Heshima zangu kwake. Long live Dr. Tulia, long live Tulia Trust and long live Tanzania.